Je, kuna nguvu yoyote duniani inayoweza kushinda udhaifu wa moyo wa mwanadamu? Au ni mwili uliojaa misuli na nguvu kilichoweza magumu yote, hata majaribu na tamaa za moyo? Leo tusimame kwenye kivuli cha historia, mahali ambapo nuru na giza hupambana. Tusikilize hadithi ya Samsoni, aliyezaliwa kuwa mtetezi, lakini aliyepotea kwa tamaa zake mwenyewe. Iko wapi uaminifu na iko wapi mwishoni, utukufu au maangamizi? Tunaanza safari hii ya Samsoni, aliyebeba baraka kuu, akakabidhiwa siri ya nguvu kuu, lakini alifungwa na minyororo ya tamaa na udhaifu wa kiroho. Je, nguvu zake ziliwahi kutosha au ziliwahi kuhatarishwa na kitu kidogo zaidi? Chaguo dogo, mstari mwembamba kati ya utii na uasi. Tunaanza safari hii ya Samsoni, aliyebeba baraka kuu, akakabidhiwa siri ya nguvu kuu, lakini alifungwa na minyororo ya tamaa na udhaifu wa kiroho. Je, nguvu zake ziliwahi kutosha au ziliwahi kuhatarishwa na kitu kidogo zaidi? Chaguo dogo, mstari mwembamba kati ya utii na uasi. Samsoni hakuanza kama binadamu wa kawaida. Kabla hajazaliwa, malaika wa Bwana alimtokea mama yake akiwa tasa. Nani angeweza kuamini baraka hizo? Alifahamishwa, utazaa mtoto wa kiume, usiwe na divai wala chochote kichafu, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumbo la uzazi. Malaika alionya, akasisitiza tena na tena, haki ikawakumbatia wazazi wa Samsoni kama wingu la utukufu na tishio. Nani anaweza kuchagua hatima ya Mungu bila hofu? Mama yake alitii na mtoto akazaliwa. Samsoni, mwenye nguvu isiyo na kifani, akalelewa na ahadi za kiroho, kafara ya kujiepusha na mambo yote machafu. Nywele zake hazikupaswa kukatwa wala asionye divai.
Lakini je, mwanadamu anaweza kutulia ndani ya mipaka ya kiapo, ndani ya kalamu ya amri? Samsoni alikuwa akivuta pumzi ya Roho wa Bwana. Wakati waliokuwa mateka wa Waebrania walipolia kwa miaka mingi chini ya dhuluma ya Wafilisti, Samsoni akawa ile nguzo ya matumaini. Moto uliochipuka moyoni mwake haukuwa wa upepo, bali wa Roho wa Mungu. Alitembea vichakani, akavaa utulivu wa shujaa, akachukua simba mikononi mwake, akamrarua kama mwanakondoo. Je, ujasiri huu kwamba alishinda simba, aliushinda pia majaribu ya moyo? Akashindwa, kwa maana simba wa nje hutishiwa na udhaifu wa ndani.
Mara ngapi tamaa huja kwa sura nzuri? Samsoni alipenda mwanamke huko Timna, Mfilisti, kinyume na maagizo. Alitamani, akataka, akadai apewe awe mkewe. Je, kuna sehemu ndogo ya moyo ambayo inadharau maneno ya wazazi, sauti ya dhamira? Akawa mkaidi, akasema ni huyo ndiye namtaka. Machafuko yakaanza. Walimuoa, lakini kwa hiyo mzizi wa tamaa ukachomoza ndani yake, ukaufanya utii wake kuwa dhaifu, cheche ile ikakua. Siku ya harusi akaficha kitendawili kwa wageni wake. Katika mla, mliwa alitoka, katika mwenye nguvu utamu ulitoka. Hakuna aliyejua, lakini hawakuacha. Mwanamke alimshawishi, akamlilia siku 7. Je, ni rahisi vipi kubadilika na kuitii tamaa? Mwishowe akafunua siri, siri safi ya nguvu zake. Isipokuwa sasa siri hii ilikuwa mfano tu, sehemu ndogo ya mapambano ya ndani. Samsoni alipoteza dau, akawaua watu 30 kuwaletea mavazi, akasonga mbele, hasira ikiwaka moyoni mwake. Je, hizi ni hekima za nguvu za Mungu au mwangaza wa uasi? Muda ulipita, migogoro ikaongezeka, tamaa ya kulipiza ikachukua nafasi. Aliporudi kuchukua mkewe, akapata tayari yuko kwa mtu mwingine. Hasira ikawaka, akateka mbweha 300, akafunga mikonge, akachoma mashamba yote ya Wafilisti. Fimbo ya Mungu imeshika moto wa tamaa. Lakini je, moto huu unawaka kuchoma adui au kuchoma roho yake mwenyewe? Samsoni akaendelea, akawaua maelfu kwa taya ya punda. Akasema, kwa taya ya punda nimemwangusha jeshi la maelfu. Lakini maneno kama mwali huwaka rohoni mwake mwenyewe. Akiwa peke yake, dhaifu na kiu, akamlilia Bwana, na Bwana akampatia maji, akampa uhai. Hata sasa Mungu hamwachi. Lakini tujiulize, ni lini mbegu ya kiburi inachipua kuwa
Shina la uharibifu.
Samsoni aliishi maisha ya mashujaa, akiwashinda Wafilisti tena na tena, lakini kivuli cha giza kilimsogelea. Huko Gaza, simba aliingia tena pangoni la dhambi. Alifanya mapenzi na kahaba, akaishia kwenye mtego wa adui. Wafilisti walimzunguka wakitaka kumwangamiza, lakini wakati huu bado haki ilikuwa naye. Samsoni akaondoka usiku wa manane, akabeba lango zima la mji, milango na mwamba juu ya mabega yake, akalipandisha mlimani. Je, kuna nguvu nyingine katika mwili wa mwanadamu iliyonazo nguvu ya Mungu? Lakini tena, moyo una udhaifu. Jicho linapopenda, sheria huvunjika.
Delila, jina lake sasa likiwa kivuli cha pigo la mwisho. Samsoni akampenda Delila, akamsikiliza kila neno. Wafilisti wakamwendea Delila wakisema, mtongoze upate kujua siri ya nguvu zake. Moyo wa mwanamke ukapokea fedha kuliko upendo. Akamuuliza mara kwa mara, akamlilia, akamsihi. Je, kuna mtu aliye na nguvu ya kustahimili usaliti huu wa upendo, huu wa majaribu yanayojirudia? Samsoni alicheza na ukweli, nikifungwa kwa nyuzi saba za upya. Lakini kila mara alipojaribiwa akazifungua, akawaambia uongo. Je, hoja hizi ndogo ni miali ya mchezo wa giza? Lakini Delila hakuchoka, akashurutisha, akamlilia hadi kuingia moyoni mwake. Mwishowe moyo wa Samsoni ulichoka, nguvu zake zikayeyuka, akamwambia siri yote. Katika kichwa changu hakujapitia wembe, maana mimi ni mnadhiri wa Mungu. Nikiwa nimekatwa nywele, nguvu zangu zitaniondoka.
Je, kinywa kinaweza kufungua lango la maangamizi kuliko upanga? Usaliti ukajipa nguvu. Delila aliposikia maneno hayo, akamsingisha Samsoni mapajani mwake. Wafilisti wakaingia kimya kimya, wakamkata nywele zake saba na nguvu zake zikamtoka. Samsoni akazinduka, akidhani bado ana nguvu za awali, lakini Bwana alikuwa ameondoka. Wafilisti wakamkamata, wakamtoa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga minyororo, akawa anazungusha jiwe la kusagia gerezani. Je, ni majira ya mateso au ni mavuno ya uvunaji wa matendo? Hapo katika giza la gereza, nguvu zilipotea, fahari ilidhoofika, lakini jambo moja likaendelea kukua. Nywele za Samsoni zilianza kukua tena.
Siku moja, Wafilisti walifanya sherehe kubwa, wakamleta Samsoni kwenye hekalu lao ili wacheze naye kama kichekesho mbele ya umati. Walimdharau, walimsimama kati ya nguzo mbili kuu, wakafanya mizaha, lakini ndani ya Samsoni kilio cha toba kilinena. Alimlilia Mungu kwa sauti ya unyonge, sauti ya mtu aliyevunjika, aliyechoka. Ee Bwana, unikumbuke tena, unipe nguvu mara hii tu, ili nilipe kisasi kwa ajili ya macho yangu. Je, Mungu husikiliza kilio cha wale waliojikwaa? Katika dakika ya mwisho, katikati ya kelele, Samsoni akashika nguzo kuu akasema, na nife na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, nyumba ikaporomoka, ikaua wengi kuliko wote aliowaua maisha yake yote.
Samsoni alipoteza kila kitu alichokuwa nacho na uhai wake ukaisha pale pale pamoja na adui zake. Ni nini tuzo ya nguvu ikiwa moyo unashindwa? Ni upi mwisho wa ushindi ikiwa tamaa zimeshinda? Kivuli cha Samsoni kinasema nasi leo, nguvu za mwili haziwezi kunusuru mtu dhidi ya mapambano ya ndani. Uaminifu na woga, tamaa na utii ni jeshi la ndani. Asilimia ndogo tu ya upendo kwa kweli au moyo wa uchoyo, vyote vinaweza kuangusha miamba mikubwa. Katika giza la majaribu, atakayesimama na kutii hukomboa roho yake. Atakayecheza na maovu atashindwa hata na ule upepo wa tamaa ndogo.
Lakini hata pale chini kabisa, katika giza la uharibifu, kuna mwanga wa rehema. Bwana alimsikia Samsoni. Neema si hadithi ya watu wasio na dosari, bali ya wale wanaorudi na kulilia msamaha. Je, sisi sote hatuvutwi mara kwa mara na minyororo hii: tamaa, kiburi, usaliti wa ndani? Siri ya Samsoni ni siri yetu wote. Sauti ya Mungu bado inaita, jiepushe na maovu, simama kwenye agano, ukamilishe safari kwa utii. Bayana sasa, nguvu sio mapigo ya misuli, bali nguvu ya roho, nuru ya utii mbele za Mungu. Mfumo wa Sheitani uliorudiwa,
Ushawishi umenena tena. Utachagua nini leo, tukiwa wanyonge mbele za mnyumbufu wa tamaa au washindi katika silaha za kiroho? Uamuzi upo mikononi mwako.
Hapa ndipo hadithi ya Samsoni inapofikia tamati. Maumivu ya udhaifu wa kibinadamu, nuru ya rehema iliyo hai na wito wa kulinda ahadi ya kiroho. Historia yake inaimba, usifurahie adui yangu, nami nikianguka nitaamka. Maamuzi hata madogo huamua mwisho wa vita kubwa, na katika kivuli hicho mwanga wa Mungu unasubiri, ukituita kutii, kupendwa na kushinda hata yale majaribu makali kabisa.